Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Mbeya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020 imetoa semina ya mafunzo ya rushwa ya ngono kwa wanafunzi wa elimu ya juu mkoani humo. Taarifa kamili tumekuandalia kupitia Haroub TV. Karibu.
Sisi kama vijana tunatakiwa kuwa watu tusio na uoga. Usiwe muoga unapoona kitendo kile kimetokea. Usiwe muoga unapoona mtu fulani kafanyiwa vile. Nenda sehemu husika, fanya kile kinachotakiwa ili watu hao waweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia tujiamini. Tunatakiwa kuwa na confidence. Wewe kama kijana umefanyiwa tendo lile au umeona kwa mtu fulani, kuwa na ile kujiamini, uweze kutoa taarifa kwa ajili ya msaada zaidi. Sisi ni taifa, si ndio? Taifa ni sisi wenyewe. Tunafanyaje ili kuendeleza uchumi wa taifa au na vitu vyote vya taifani? Ni sisi wenyewe kujiamini na kutoa uoga kwa vitu ambavyo haviruhusiwi kama hiyo rushwa ya ngono. Lakini pia kwa sisi wanafunzi tunatakiwa kusoma. Wewe unatarajia marks kupewa na mdahili wako kivipi? Kwa nini usisome kwa bidii angalau upate marks nzuri zitakazokufanya wewe kuja kuwa mwajiriwa bora? Sijui tunaelewana hapo jamani? Tusome kwa bidii kwa sababu ndio kilichotuleta shule. Tusisubirie kupewa marks na wadahili wetu.
Ninataka kutoa mada kuhusiana na jambo hili la rushwa ngono. Mimi kama msichana, na nimesikia wengi wakitoa maoni yao, ni kana kwamba tunamlaumu msichana kwamba yeye ni chanzo au ni tatizo linalosababisha hiyo rushwa ngono. Mimi nataka kuzungumzia kuhusu upande wa saikolojia. Mtoa mada aliyozungumzia kuhusu nafasi ya kijana jinsi gani ya kupambana na rushwa ngono alieleza pia kuhusu matatizo ya saikolojia. Sisi wasichana wakati mwingine si wote wanaopata matatizo hayo ya kutoa rushwa ngono wanakuwa wamependa kibinafsi. Wakati mwingine matatizo tu unakuta labda amepata kisaikolojia na nini. Na ningependa kuongezea kwenye swala ambalo alikuwa ameongelea mjumbe kutoka Mzumbe kwamba wanahitaji PCCB watengeneze mfumo mzuri rafiki wa kuongea na sisi wasichana jinsi gani ya kupambana na rushwa kwa wale waliokuwa tayari labda wameharibika kisaikolojia, labda wameona ni katika hali ya kawaida na wakati mwingine si hali ya kawaida. Kwa hiyo ningependa kwa mfano kama chuoni kwetu, ningefurahi sana kama ningejua kuna mtu mmoja ambaye anasimamia mambo ya saikolojia kushauri wanafunzi ambao anaweza kufikika. Nafikiri wasichana wote hapa tuna mengi ya kuongea, lakini hatuwezi kusema hadharani kwa sababu pia tunahofia jamii na tuonaje.
Ila wanafunzi wengi hasa jinsia ya kike wamekuwa wakijihusisha na rushwa kwa sababu ya masuala ya fedha. Yaani fedha kwa sasa hivi kwenye hii nchi, hali ya fedha kwa wananchi wengi ni ngumu. Kwa hiyo wanafunzi wengi ni maskini, wanafunzi wengi hawana mikopo, wanafunzi wengi hawana hela za kujikimu. Ada zenyewe tunasumbuka. Mwaka huu kwa mfano kuna wanafunzi ambao tunasumbuana nao. Mtu yeye hana bumu, ni msichana mzuri kabisa, mrembo, hana hela ya kula, hana hela ya kupanga, hana nini. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha yanavyozidi kuwa magumu na hivi vitu vinaendelea kutokea. Kwa hiyo supervisor huyu anaweza kumpata mwanafunzi sio kwa sababu anataka ampe max, ni kwa sababu tu anatafuta fedha aweze kufanya nini? Kuishi. Kitu kingine ambacho kinachangia rushwa kubwa ya ngono kwenye hivi vyuo hivi hapa hivi ni wanafunzi wenyewe tu. Wanafunzi wenzetu ambao ni wa kike wenyewe wana tabia tu kwamba wanapenda tu, yani anapenda tu muda wote awepo karibu na supervisor fulani, anapenda kidogo ashawishiwe awe na mahusiano ya kimapenzi, anapenda tu yani kukaa naye. Kwa hiyo ni mambo ambayo hata wewe ukiwa ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi huwezi mzuia.
Sisi kama wanafunzi tunakosa sehemu, mimi navyoona wanafunzi wengi wanakosa sehemu ya kuyapeleka matatizo hayo. Kama matatizo mengine madogo madogo yaliyopo chuoni au vioni, wanafunzi wanashindwa pa kuyapeleka, wanakosa labda kuambia au wanakosa pa kusema labda au wanaogopa kwa sababu hakuna miundombinu rafiki ya kuweza kufikisha matatizo na wakabaki salama. Kwa mfano hili la rushwa ya ngono, mwanafunzi anafikiria mimi kama nimeingia kwenye matatizo nalipeleka wapi? Sisi kwa mfano tuna Dean of Student, mshauri wa wanafunzi, lakini pia tuna wasaidizi wake pale chuoni. Kuna ambao wanaweza akafika huko, lakini wengine anafikiria huyu na yeye anakaa na watumishi, anakaa na walimu, Ni wasaidizi wake, ni marafiki zake, wanakaa sehemu moja, wanakunywa chai pamoja. Sasa napompelekea shida huyu, alafu nataka huyo huyo ndiye anishughulikie mimi ambayo nimeonewa au nimeshiriki kwenye hilo swala au nalazimishwa kutoa rushwa ya ngono, itakuwa ni shida. Sasa kwa sababu tuna kamanda wa TAKUKURU hapa, inabidi waangalie namna ya kuanzisha miundombinu bora kwenye vyuo vikuu na taasisi za namna hiyo ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye matatizo haya au wanaolazimika kufanya hivi kushiriki kwenye rushwa ya ngono, wayafikishe sehemu gani na kwa wakati upi, na waweze kuwa na ulinzi kama wanavyolindwa maafisa wa TAKUKURU wanapokuwa kazini kwao.
Yaani unapotoa ngono ujue kabisa umepoteza utu wako, umepoteza haiba yako, umepoteza heshima yako. Kwa wanachuo wenzangu, tuseme kwamba tukatae rushwa ya ngono kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa upande wa walimu, je, wanazungumziaje kuhusiana na mafunzo ya rushwa ya ngono katika elimu ya juu, na pia wamesikiaje maoni ya wanafunzi wao?
Kuna watoto wengine hawasomeki kama mimi, hao ni matango pori. Usomeke kama mimi. Sasa kama mimi ni mwizi, nisomeke mwizi mimi na familia yangu. Sitaki tuwe hivyo, tubadilike. Vinginevyo kutakuwa hakuna maana kupoteza muda wa watu wakakaa tukajadiliana, halafu tunaishi kama jana tulivyokuwa tukiishi. Lakini vile vile vijana kwa wenyeji hapa wameshanizoea, huwa nasema sana kwamba hivi mnaendaka kuzika kila siku. Yaani mkienda makaburini kule mnaenda kuzika na kuondoka, kuzika na kuondoka. Sasa nyinyi wasomi, nikisema wasomi labda nitawaonea kwa sababu hamja graduate. Wasomi watarajiwa, mnapokwenda kule makaburini, hebu pitieni kwenye misalaba mle mkasome kuf, wanaandika kifupi kuf kuz, kasome pale. Halafu ukisoma angalia rates zile, kuzaliwa lini, kufa lini, kuzaliwa lini, kufa lini, kuzaliwa lini, kufa lini. Halafu ujiulize kwa nini rates hizi zinaanza 80 kuja juu, haziko za 70. Unaweza ukaruka makaburi mpaka 50 ndio unapata la mtu wa 70, wa 80. Tuna maana hao wamekwisha. Mbona bado tupo? There is a problem. There is a problem. Na problem kubwa inatokea kutoka huko kwenye idara hiyo. Hii rushwa ya aina hii ambayo haina mahali utakapofungua account na kuhifadhi ukapata debit credit, hakuna. Kwa tujitahidi jamani, tuyaishi haya tuliyofundishwa, kwa maana ya kwamba sisi wenyewe tujue kwamba ni mahekalu tunaotakiwa tusimame na familia zetu baadaye. Mtu aliyepata cheti kwa njia za ngono atamaliza atapata kazi kwa njia za ngono.
Lakini nataka kusema tu kamanda, tunazo changamoto zingine kama viongozi, tuwaeleze tu hali halisi. Unaniona mimi katika umri wangu, anaponi approach mwanafunzi anakuambia bila wewe mimi siwezi kusoma. Sasa unajiuliza maswali mengi sana. Nataka niseme ili angalau tukitoka hapa tufahamiane, tuelewane vizuri kabisa kwamba tunayo shida tena very serious. Yaani wakati mwingine hata madini wanapata tabu sana kuhandle baadhi ya matters kwa sababu inakuwa raised kutoka kwa huyo mtu, yeye ndiye ana demand, mimi bwana bila Dr. Kio mimi haiwezekani. Yani ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo nataka kusema hili lieleweke hivyo kwamba kuna wakati fulani lecturers ndio wanaokuwa approached na ndio wanaopata tabu, mbio zinawaokoa madarasani. Unaingia darasani lecture kama hii hapa, mwanafunzi anaangalia mwalimu ameshaingia, anachelewa kuingia very purposely. Anaingia na kiatu chake kinagonga, kavaa minisketi, anatembea, anakuja kukaa hapo mbele, alafu anakukunjia hiyo miguu, atakavyokaa mwenyewe utakubali yaishe. Na yazungumza haya kwa sababu ninyi ni wengi wenu hapa kwa umri wenu ni wanangu. Tumepata tabu kubwa sana. Mimi nimefundisha sasa huu mwaka nafikiri ni wa 15 nafundisha. Before mimi nimekuwa mhasibu, nimefanya kazi sehemu nyingine nyingi, lakini nilipofika kwenye hii arena ya kufundisha hii nimejifunza mambo mengi mengi kupita kiasi. Kwa hiyo nitaka kusema hebu tuangalie tunataka kwenda wapi.
Sasa wakati mwingine sababu tumesema mwanzoni kwamba inawezekana ni kuto kujitambua, lakini mimi niseme ipo sababu nyingine, nafikiri hata mapepo yapo. Yaani kabisa kabisa na mapepo yapo.
Na mwisho kabisa ilikuwa ni zamu ya mkuu wa TAKUKURU kanda ya Mbeya alipoweza kuzungumza na wanafunzi wa elimu ya juu na kuwaasa juu ya rushwa ya ngono.
TAKUKURU tunafanya kazi zetu kwa usiri. Sio kwamba tutakaposikia taarifa ya Ana tutaenda kuitoa kwenye vyombo vya habari kwamba Ana. Na ndio maana taarifa tunavyozitoa hizi za rushwa ya ngono huwa wanasema kutoka kwa mtoa taarifa wetu, mtoa taarifa wa siri, tunamlinda. Kwa hiyo tuwakaribishe TAKUKURU kutoa taarifa. Na mwingine akasema tukutoa nani njia sahihi ya kutoa taarifa. Njia kama ulivyosema viongozi hapa, nimesema namba ngapi ya kutoa taarifa? Hiyo ni bure. Toa taarifa yako. Kama ukiona kwamba kwenda kwa kiongozi wa chuo labda mazingira hayako vizuri, kupitia kwenye klabu mazingira hayako vizuri, kuja labda pale TAKUKURU kwamba watu wataona kwamba umekuja, piga hiyo namba. Sawa, taarifa yako itapokelewa na utapewa maelekezo. Sawa wenzangu? Kwa hiyo tutumie hiyo namba, hata kama ni message unatumia hiyo namba 113. Nimesema unabonyeza nyota 113 reli, unafuata maelekezo. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwenye hivi vita. Kama kweli tunataka kutoka, tuungane pamoja. Na hapa tumeongea, tunatarajia kwamba kupata mabalozi wazuri tu ambao wataungana. Ama hatukuwa na uelewa, sasa tumepata uelewa. Ama hatukuwa na ujasiri, sasa tumepata ujasiri kwamba wote tuungane, tupige vita rushwa ya ngono na rushwa nyingine.